The intention God had when he created the universe.
Sisi kama binadamu tuna wajibu wa kulinda mazingira yetu.
Wengi wanadai ni jukumu la serikali kutunza na kulinda na kuhakikisha mazingira yawe safi. Je, ni jukumu la nani? Ni mwaka wa 2015 mwezi wa Mei tarehe 24 ambapo Baba Mtakatifu Francisco alichapisha waraka wa Laudato Si. Ujumbe wa waraka huu unaangazia zaidi utunzaji wa mazingira bora na pia utunzaji wa ulimwengu kama nyumbani ama makao yetu sote. Huu ulikuwa mvuto mkuu haswa kwa watu kutoka madhehebu mbalimbali. Nayo kamati ya haki na amani ya Parokia Mtakatifu Monica eneo la Kitengela, Jimbo Katoliki la Ngong, wakishirikiana na wahisani kutoka mashirika tofauti tofauti walizindua kampeni maalum ya kusafisha mji wa Kitengela. Kampeni hii ilianzishwa rasmi mwaka wa 2020. Siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa Aprili mwaka wa 2022, ikiwa ni zoezi la pili tangu kampeni hiyo ya kusafisha mji wa Kitengela kuzinduliwa rasmi. Wahisani kutoka mashirika tofauti tofauti walijitokeza katika zoezi la kuendeleza kampeni hiyo, ikiwemo runinga ya Capuchin. Kwa maelezo zaidi, tuliweza kuwahoji baadhi ya viongozi wa mashirika tofauti tofauti waliohudhuria hafla hiyo. Usukani ni Mwashamu John Oballa Owaa, askofu wa Jimbo Katoliki la Ngong, ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani katika Baraza la Maaskofu wa Katoliki hapa nchini. Alipongeza wote waliochangia katika kampeni hiyo, huku akitaja mabadiliko ya hali ya hewa yanayokumba ulimwengu yanaweza kutatuliwa iwapo kila mtu anachukua jukumu la kuyatunza mazingira.
It can be reversed if everybody understood their role, their obligation and their duty. We can reverse the situation and live in a world that is in harmony with the intention of God, that is being used correctly and creating that atmosphere that is enabling for every human person and every creature. Because it's not only human beings who live on this earth, there are other creatures as well, and each one of them serves a purpose. And so I'm truly delighted that as members of this parish, St. Monica's, in conjunction with our faithful from Saints John and Sylvia, and with the help of other partners, that you are able to carry out this exercise.
Aidha, aliwahimiza wote waliohudhuria zoezi hilo kulifanya liwe la kudumu, huku akinukuu maneno ya Baba Mtakatifu katika waraka wake wa Laudato Si.
The only point I wish to make is this: let this be a lifestyle, that it is not occasional, that wherever you are, you are conscious of making the world a clean place, a dignified place. Remember also that even in Laudato Si, in the reflection of the Holy Father, ecology does not only mean taking care of nature, But also beautifying and making possible the human existence harmonious, that we can live as brothers and sisters, that we can take care of one another, that we can provide for the needs of one another, that we can fight for justice so that each person lives according to his or her dignity.
Naye Baba Paroko Padri Felix Namsonge wa shirika la Society of African Mission alisema zoezi hilo lilipata misukumo mikuu kutokana na barua ya Laudato Si iliyochapishwa na Baba Mtakatifu Francisco.
Ni zoezi ambalo limeandaliwa na Kamati ya Haki na Amani ikishirikiana na wadhamini mbalimbali ikiwemo Rotary Club ya Kitengela na Safaricom ambayo pia inashiriki. Pia kuna serikali ya Kajiado ambayo ni ya Devolution Government, Kajiado County. Pia kuna wengi ambao wameweza kuchangia kwa hali na mali. Kwa mfano, tuna wale ambao wanajihusisha sana na mambo ya kusafisha mazingira, We have Saved to Change Lives. Pia tunayo kikundi cha Premier Care ambao pia wamechangia pakubwa sana katika zoezi hili, na bila shaka Capuchin TV ambao kwa mara nyingi sana wameweza kuhuisha mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii ambayo yanaendelezwa na Kanisa Katoliki.
Kando na ujumbe wa Baba Mtakatifu wa utunzaji wa mazingira, alitaja kiini cha zoezi hilo kama kuhamasisha watu wote wa Mungu bora wa kutunza mazingira na kuishi katika mazingira safi.
Kwa hivyo kando tu na ule ujumbe wa Baba Mtakatifu, pia ni zoezi ambalo sisi kama binadamu tumekuwa tukilifanya, lakini limepata mvuto mzito kutokana na ujumbe wa Baba Mtakatifu. Na kama kanisa kuna ule mpangilio siku hizi, kila jimbo linajitahidi sana kuanzisha huu mradi wa kulinda mazingira, kupanda miti, kusafisha na kuweka mazingira yawe safi. Kwa hivyo kuna nia nyingi kando na za kijamii pia. Kama jamii ya Kitengela, wana Kitengela, tunaona kwamba mji wetu haujakuwa msafi sana. Kwa hivyo ni wajibu wetu pia kusaidia serikali kufanya kazi ambayo inatakana ifanywe ili wananchi wawe salama. Kwa sababu mazingira yakiwa mabaya basi hakuna usalama pia. Kwa hivyo ni hali ya kuwajibika kama kanisa na pia kama Wakristo binafsi wanashirikiana. Tunashirikiana katika sehemu mbalimbali ili tuweze kulinda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi.
Kwa kuhitimisha, alitaja utunzaji wa mazingira bora ni jukumu la kila mwananchi, huku akiwarai wote kutilia maanani jukumu la kutunza na kusafisha maeneo wanayoyaishi.
Na ingekuwa vizuri sana kila mwanabiashara aweze kuhakikisha kwamba eneo anapouzia bidhaa vyake liwe ni eneo safi. Saa zingine unaweza pata watu wanauza samaki, wanauza nyama, wanauza mandazi, ama saa zingine chai, mahindi choma, na sana sana haya mazingira ni chafu. Na unakuta watu wanakula pale kwa sababu labda hawana namna. Ni sehemu ambazo ziko pale, labda bei ni ya sio ya juu, kwa hivyo watu wanaweza nunua kwa urahisi sana. Lakini hayo pia ni hatari kwa maisha ya binadamu, kwa sababu ikiwa wananchi watakufa kwa sababu ya utapiamlo ama kwa sababu ya mazingira ambayo sio masafi, na afya, sekta ya afya haijaimarika hivyo hivyo. Kuna hospitali hapa ya watawa Carmelite Missionaries ambao wanafanya kazi nzuri, lakini ingekuwa vizuri pia kama serikali ingetia mkazo na pia iweke rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaimarika na hata mazingira, upanzi wa miti uwepo na takataka iweze kuchukuliwa na labda kufanyiwa recycling, waibadilishe na iweze kufaidi wananchi kwa njia moja au nyingine. Itakuwa vizuri sana.
Kikundi cha Rotary kinafahamika kote ulimwenguni kwa juhudi zao kuu za kusaidia wahitaji katika jamii na kina jumla ya wanachama takriban milioni 30 kote duniani.
Bwana Timothy Kitenge ambaye ni rais wa kilabu hicho hapa Kitengela alikuwa na haya ya kusema.
So kwa ufupi, Rotary ni kikundi cha watu ambao wanafanya charity au kusaidia jamii, na tuna nguzo tano muhimu sana katika Rotary ambazo zinaangazia maslahi ya community ama jamii, na hiyo ni kama usafi ama usafi, yani environment, na kuna health, kuna empowerment, ile economic empowerment, yani kusaidia jamii kuweza kujikimu kiuchumi, na pia kuna peace ambaye ni kuhamasisha watu wakati kuna adha ya mgogoro katika jamii.
Ilivyo katika desturi ya mji na maeneo mbalimbali wanaoyaishi watu wa mapato ya chini yanajulikana na kutajwa kama maeneo duni au magugu ya takataka. Je, haya yanasababishwa na nini?
Kwa vijiji pia tukumbuke ya kwamba vijiji pia wana mpangilio pale pia wanapoishi, wako pia na viongozi wao, na hapo kitu ambacho kinaweza kusaidia ni kuhimiza hawa viongozi waweze kuwa wakiwahamasisha hawa wananchi na kuwaeleza njia ya ku manage hii taka na mambo ya siwa. Siwa ni jambo kubwa sana katika hii tauni yetu ya Kitengela, na ni jambo ambalo hatuna siwa, lakini ni kitu ambacho kuna vikundi vimekuja pamoja vinajaribu kushirikiana na kaunti kuweka siwa. But kabla hapo tunawahimiza pia watu ambao wako na manyumba. Tumekuwa tukiona visa ambazo watu wengine wanafungua siwa inaenda kwenye mitaro ya barabarani, hasa sana wakati kuna mvua, wanaifungulia inapita kwenye barabara, na hiyo ni hatari hata kwa watoto wetu ambao wanatembea kikanyaga, hata watu wazima, waletea magonjwa kama bilharzia, diarrhea na vitu kama hizo.
Matarajio yake ni kwamba zoezi hili litaweza kuendelea kila mwaka ili waweze kuhamasisha watu bora wa mazingira safi.
Hii exercise itakuwa kila mwaka, hiyo ndio mapenzi yetu, at least kila mwaka iwe mara mbili ama tatu. Yeah. Na pia ningependa kushukuru sana wale wahusika wengine ambao washikadau ambao wamekuja kutusupport kwa kifedha na pia hata kujitolea.
Naye Rose Omariba ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Haki na Amani katika parokia Mtakatifu Monica alianza kutuelezea jukumu lao kuu katika jamii, huku akitaja zoezi hilo kama njia moja kuu ya kuhamasisha jamii ubora wa kulinda mazingira, haswa wakazi wa Kitengela.
So CJPD ama kikundi cha Haki na Amani, kazi yetu haswa it's about advocacy, education, creating awareness and also being the voice of the voiceless. So like now we are the voice of the voiceless because the waste is normally dumped to the people that are of low income, the low income earners. So we are participating in this to show the world, to show the people of Kitengela that dumping or waste needs not to be dumped in the people that are living in the low level income areas, but it needs to be done by all of us collectively, despite of our status, whether high, middle or low. So our urge is that we continue championing this in our small endeavors, and in those small activities that we do, we bring up the bigger picture of the environment.
Alipiga hatua na kutaja watu wasipoyatunza mazingira yao sasa, vizazi vijavyo havitayapata mazingira bora ya kuishi.
We need to take those little steps that will bring us to the bigger picture of what we want to get out of the environment. Mother Earth is crying, and we need to make Mother Earth not to cry more, because as we destroy Mother Earth, we are destroying our lives, and we are also destroying where we live. And the future will not get a conducive place to live. So we need to take over the future now.
Pauline Waome ambaye ni mwanachama wa klabu cha Rotary alisema maeneo wanaoishi watu wa mapato ya chini yanageuka kuwa magugu ya takataka ni kwa sababu ya ukosefu wa usawa katika nchi yetu, huku akisema wote wana haki ya kuishi katika mazingira safi.
Ina maana ya kuwa hakuna usawa katika nchi yetu.
Tunaona watu wale hawana, wanaishi kwa low income areas ndio hawajapata nafasi ya ku clean area zao. So tunaomba serikali iingie kwa hizi areas, especially where we have people earning low money, waungane na hawa watu ili waweze kusafisha hiyo mazingira, na tukifanya hiyo tutapata kama hizi diseases that are caused because of hygiene issues zitapunguka na watu wetu watakuwa healthy.
Aidha, alisema matarajio yake ni kwamba watu wengi wataweza kuiga mfano wao wa kujitolea kusafisha mazingira ili vizazi vijavyo viweze kujua umuhimu wa mazingira bora.
Matarajio yetu ni kuwa tuendelee kama partners ku create awareness to our population about hygiene and protecting the environment.
Takataka ni mahali na ndiposa watu kujua umuhimu wa kuishi katika mazingira safi. Mambo yatakuwa rahisi hata matatizo ya uchumi yanayokumba nchi yetu. Haya ni maneno yake Felista Wanjiku, mwakilishi wa haki na amani katika parokia Mtakatifu Monica.
Iko supposed kuhifadhiwa, na tukihifadhi mazingira pia anga yetu itakuwa mzuri, pia nchi yetu itakuwa safi, na sisi wenyewe tutakuwa na afya njema na tutapata chakula enough, na pia miili yetu itakuwa healthy.
Mwishoni alituelezea utaratibu unaochukuliwa kuhifadhi takataka walizoziokota baada ya zoezi la siku kukamilika.
Kwa hivyo takataka zote ziko supposed kuwekwa pahali pamoja na zitupwe kulingana na pahali zinatakikana, na sio kutupwa peke yake, pia inahifadhiwa na ina recycliwa na inatengeneza kitu, inasaidia, iko faidi, inasaidia pia watu wale wengine.
Kwa wengi, maeneo wanayoishi watu wa mapato ya chini yamegeuka kwa magugu ya takataka. Je, nini haswa husababisha haya? Nani wa kulaumiwa? Ni jukumu la nani kuhakikisha mazingira yako safi? Natumai haya yote yamepata majibu kutoka makundi tofauti tofauti wakiongozwa na Parokia Mtakatifu Monica eneo la Kitengela, waliozindua kampeni maalum ya kusafisha mazingira. Kumbuka, mazingira bora ni chanzo cha kufunzu. Arbe Bonaya, Runinga ya Capuchin.